Mimi mnavyoniona hapa nimetumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, ambaye alishajiandaa kabisa kuja kwenye shughuli hii muhimu, lakini akatokea mambo mengine ya dharura ya kitaifa akashindwa kuja, akanituma nije nimwakilishe. Anawapenda sana, anawathamini sana. Aliniambia light ingekuwa rahisi angeomba siku hii ihamishiwe hata kesho, kesho kutwa, lakini kwa sababu ni swala la kidunia, ni swala la kitaaluma, ikashindikana, ila yuko pamoja nanyi na naamini mara atakapomaliza shughuli zake hizo za leo za dharura atafuatilia kipindi hiki kwa sababu kimekuwa recorded, na mimi nitapeleka salamu zenu kabla jogoo hajawika. Wauguzi, asanteni sana. Kwenye jukwaa lile kule, wote mnaotutazama na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Naomba nisome hotuba hii kama nilivyopewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pale kama nitaweka pilipili manga, kitunguu saumu, nitasema hapa jamani, naongezea kitu kidogo, lakini nitaisoma kama nilivyopewa ili muone namna gani serikali hii inayoongozwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan inajali wauguzi wetu wa nchi hii pamoja na wanataaluma zingine zote. Ndugu washiriki wa sherehe hii ya siku ya wauguzi duniani, nami nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuadhimisha pamoja siku hii adimu ya wauguzi duniani. Kipekee napenda mimi Dr. Gwajima kutoa salamu za Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyosema, kutokana na majukumu mengine mengi ya kitaifa ameshindwa kushiriki tukio hili muhimu, na hivyo akaniagiza nije nimwakilishe. Kama ninavyosema awali, maneno haya sasa naanza kuyasema kwa niaba yake kama ifuatavyo. Waziri Mkuu anasema, kipekee napenda kukishukuru sana Chama cha Wauguzi kwa kumpa nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu. Anapenda pia kuipongeza Wizara ya Afya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu Mbunge kwa kuratibu vizuri shughuli za sekta ya afya zikiwemo shughuli za wauguzi. Aidha, Waziri Mkuu amesema amefurahishwa sana na maandamano yenye ujumbe mzuri na burudani iliyotolewa hapa punde wakati maonyesho ya shughuli hizi tunazozifanya leo yakiendelea. Amesema hongereni sana kwa kazi hiyo ya maandalizi na burudani mlizoziandaa. Jamani, tujipigie makofi. Lakini amesema anaomba mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amesema kwamba Mheshimiwa Rais anawasalimia sana na anawasihi kuishi kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wauguzi duniani. Hususani amesema muiseme wauguzi, ongezea sauti, wauguzi. Lakini kile kipengele kinachosema heshimu haki kulinda afya kwa wote amekiboldi hapa, akimaanisha kwamba yeye anaungana nanyi katika kauli mbiu hii ambayo anaamini kwamba mkitoka hapa mtaenda kufanya kazi mkiheshimu haki na kulinda afya kwa wote. Lakini amesema mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais naye anawatakia kila laheri katika kufanikisha malengo ya siku ya wauguzi duniani. Ndugu washiriki wa hafla hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameendelea kusema kama mnavyofahamu, siku ya wauguzi huadhimishwa duniani kote tarehe 12 Mei ya kila mwaka. Maadhimisho haya huambatana na kufanya shughuli mbalimbali zinazohusiana na wauguzi. Leo tena tunajumuika na tunawapongeza wauguzi kwa kuadhimisha siku ya wauguzi duniani. Hii siku ni muhimu kwa wauguzi na pia kwa taifa letu.
Ni siku ambayo wauguzi wote duniani wanatafakari mahali walipo na kule waendako katika kutimiza wajibu wao wa kutoa huduma. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kwa upande mwingine, siku hii hutoa fursa nzuri kwa wadau wengine kuonyesha mshikamano, ushirikiano na kuonyesha shukrani na pongezi zetu kama taifa kwa wauguzi wote nchini kwa kazi nzuri na kubwa wanaofanya katika kulijenga na kuliendeleza taifa letu. Kadhalika, amesema tutumie fursa hii pia kubainisha pale ambapo tumeona pana mapungufu katika utendaji ili tuweze kujirekebisha. Kwa hiyo ni fursa ambayo ameitoa muweze kusema pale mnapoona pana mapungufu katika utendaji ili tuweze kujirekebisha. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani kwa mwaka 2022 yamebebwa na kauli mbiu inayosema wauguzi, sauti inayoongoza, wekeza kwenye uuguzi na heshimu haki kwa manufaa ya afya kwa wote. Narudia, wauguzi, sauti inayoongoza, wekeza kwenye uuguzi na heshimu haki kwa manufaa ya afya kwa wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kauli mbiu hii ni sehemu ya kampeni inayoendelea duniani kote ya kuonesha majukumu makubwa walionayo wauguzi katika kuboresha afya ya familia na ya jamii kwa ujumla. Ameendelea, serikali kwa upande wake inatambua na kuthamini umuhimu wa mchango mkubwa wa wauguzi katika jamii, hata wale mliosema wale ambao tumeomba msamaha, si ndio? Mheshimiwa Waziri Mkuu anatambua. Mimi nilikuwa naangalia tu, nasema ngoja mimi nikija kusema hapa watajua ni kwa namna gani serikali inatambua na kuthamini umuhimu na mchango mkubwa wa wauguzi katika jamii. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wauguzi oye! Na katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema nyote mtakubaliana nami kwamba popote penye mgonjwa ni lazima muuguzi awepo. Kwa lugha nyingine, hii ndiyo sababu wauguzi kuwemo kila mahali nchini. Muuguzi ndiye anayetumia muda mrefu akiwa na mgonjwa. Muuguzi ndiye anayempatia mgonjwa dawa, na muuguzi ndiye mtaalamu wa mstari wa mbele katika kujua matatizo ya mgonjwa. Nani kama muuguzi? Wauguzi oye! Hata mimi Field Marshal najua kwamba mziki wa muuguzi. Wauguzi safi! Daktari, ukienda wodini siku hiyo ukahesabu tu wauguzi ukakuta wamepungua, unaanza kujiuliza hapa leo tunatoka vipi? Kwa hiyo wauguzi, serikali inatambua umuhimu wenu, na haya ni maneno ya Waziri Mkuu. Muwe na faraja tele na amani tele kwamba kazi yenu ni kazi muhimu kwenye maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameendelea kusema na nukuu, kwa mfano, wakati wa uzazi muuguzi ndiye anayempokea mama mjamzito na ndiye anayekuwa naye katika chumba cha uzazi. Muuguzi ndiye anayehakikisha mama mjamzito ana vifaa vyote vya kujifungulia na ndiye anayempokea mtoto wakati wa kuzaliwa na kuhakikisha mtoto anakuwa salama na ameanza maisha salama baada ya kuzaliwa. Haya yote yanaonyesha umuhimu wa muuguzi katika jamii. Kwa maneno yake akasema, tuwapigie makofi wauguzi wote kwa huduma kubwa na nzuri wanaoitoa kwa jamii yetu. Haya jamani, tuwapigie makofi. Ameendelea kusema ipo mifano mingi ya namna wauguzi wanavyojitoa katika kuhakikisha wanaokoa maisha yetu. Itakumbukwa kuwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita dunia ilikumbwa na janga la Uviko 19. Katika kipindi hicho tulishuhudia jinsi wauguzi walivyojitoa kuhudumia wahanga bila kuonesha kukata tamaa. Na hapa naomba niongezee, na mimi ni shahidi, wapo waliopoteza maisha kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wale wananchi ambao walikutwa na tatizo hilo. Hivyo basi, kwa heshima naomba msimame hapo mlipo wote, tuwakumbuke wenzetu waliotangulia mbele ya haki kwa sababu ya kupambana na adui maradhi Uviko 19. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunawakumbuka ndugu zetu hawa waliotangulia mbele ya haki wakipambana kuokoa maisha ya Watanzania. Uzipokee roho zao, uziweke mahala pema peponi. Amen. Tukae. Naendelea kusoma hotuba yake.
Vile vile tumeshuhudia kuona wauguzi wakishirikiana na kada nyingine kama vile madaktari, wafamasia, wataalamu wa maabara na kadhalika katika kutoa huduma muhimu za matibabu kwenye hospitali, vituo vya afya, zahanati na hata kwenye jamii. Aidha, moja ya maadili ya wauguzi yanahimiza kufanya kazi kwa ushirikiano. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema, ninashawishika kusema kwamba wauguzi ni miongoni mwa wataalamu wenye fani adimu na ambayo inahitajika sana katika maisha ya binadamu. Tujipigie makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa taarifa fupi kuhusu juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba wauguzi hawa wanasikilizwa, wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri, na hii ni baadhi tu, na mengine yote ndiyo yasikia hapa yaliyowasilishwa, ambao atakuwa hajayasema hapa, nitayabeba, nitayapeleka kama nilivyosema, alafu taratibu zingine za serikali zitaendelea chini ya uongozi wake na kuona kitu gani kitafanyika. Hivyo basi, amesema, napenda kuwataarifu kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo pamoja na wafanyakazi wote wa sekta ya afya na imeweka mikakati mbalimbali ili kuyafikia malengo ya huduma bora za afya. Serikali inatambua kuwa majukumu mengi ya sekta ya afya yanahitaji fedha. Hivyo, tutaendelea kuongeza bajeti ya afya ili kuweza kurahisisha utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi, amesema Waziri Mkuu. Serikali inatambua jitihada za wauguzi katika kutoa huduma za afya na inaendelea kuhakikisha kuwa inaimarisha na kuboresha taaluma ya uuguzi kwa lengo la utoaji huduma bora zaidi kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema, nimefarijika sana kuona jinsi chama chenu kinavyoendelea kutekeleza majukumu yake na mafanikio mliyoyafikia, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuwahimiza na kuwatia moyo wauguzi kote nchini waendelee na utoaji wa huduma kwa weledi na kuzingatia maadili yenu ya kazi na taaluma.